Ni dakika 90 ndani ya mwezi mpya, tarehe mpya na wiki mpya ya mwezi wa saba. Jina langu ni Kennedy Moses, karibu sana. Hii ni Azam Sports 1 HD. Tunazitazama dakika 90 kwa kuangalia michezo yote mikubwa ya michuano mbalimbali ambayo imekuwa ikikujia live kupitia kisimbuzi cha Azam katika chaneli mbalimbali, lakini pia mbali na hapo tutakuja kuangalia hapo baadaye, baada ya kumalizika kwa ligi kuu ya NBC, nini ambacho kinafuata. Kuna mengi kweli kweli ya kuyazungumza. Kuna hatua za mtoano ambazo hivi sasa zinaendelea hasa kwenye playoff kule, tuweze kujua nani ambaye atasalia kunako ligi kuu ya NBC msimu ujao na nani anaondoka. Lakini fainali ya kombe la shirikisho la Azam imemalizika kwa Yanga kuwa mabingwa wa taji la tatu kwa msimu huu wa kwa wao kutoka Tanzania, kwa maana ya kwamba walianza na ngao ya jamii wakaja ligi kuu, wamekuja kumaliza na kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Coastal Union. Mchezo ulipigwa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Mbali na hapo pia tutakuja kutazama tuzo za TFF nominations ama kategori ambazo zimekwisha tangazwa mpaka hivi sasa na watu ambao wanagombea nafasi mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo tutakuja kuyatazama hapo, tutaangalia zimetajwa kategori nyingi sana, lakini kuna kategori ambazo zimekuwa mjadala mkubwa, kila mmoja akiwa na la kwake. Nikukumbushe tu kwamba usiku wa tuzo za TFF utakuwa ni Alhamis wiki hii tarehe 7. Hivyo tutakuja kuangalia tathmini ya wachambuzi wangu hapa na nipo nao watatu hii leo. Niko na Michael Hyera, niko na Chidi, mimi napenda kumuita hivyo, Rashid Hamis, bonge la mtu, lakini pia niko na Geoffrey Mwamnyanyi. Brother, kitambo Mara mwisho yani mimi na wewe tupo mnani, lakini vipindi tunapishana.
Kweli. Tunapishana.
Nipo huku upo huku, nipo huku yuko FM, nipo huku, lakini hatimaye leo tumekutana tena.
Mambo ni mengi.
Mara mwisho tumekutana zilikuwa mechi za CAF, nakumbuka. Niko vizuri.
Tukijadili kimataifa.
Tunaona ilikuwa CHAN, ilikuwa nini ile?
Ndio.
Kama sio CHAN basi AFCON, nimesahau, lakini nakumbuka tukutana mechi za CAF.
Ndio.
Ilikuwa studio yetu nyingine ile. Haya bana, kuna mengi kweli kweli ya kuyajadili hii leo, lakini miongoni mwa mambo ambayo yameshika kasi na kuwa mijadala mikubwa, kila mmoja akizungumza la kwake, tuanze na kuitazama fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Mchezo ukipigwa kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga pale Sheikh Amri Abeid Arusha, bonge moja la game, dakika 120, sare ya goli 3-3, ngoma ikaja kuamliwa na matuta, ambapo Yanga wakaibuka vinara kwa mikwaju ya penati 4-1, na wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Rashid Hamis, kwa upande wako hili lilikuwa fainali la aina gani hasa ukizingatia kilichotokea? Wewe ulikitarajia au ulikuwa surprise, kwa maana ya kwamba Coastal walikushangaza upinzani waliouleta kwa Yanga, hasa ukizingatia msimu huu kwao walipoteza, jambo ambalo lilikuwa geni kidogo tangu msimu mwaka 2016 17 Yanga pale Mkwakwani palikuwa pagumu kwake, lakini msimu huu Coastal walipoteza, wamekuja Benjamin Mkapa pia ikawa hivyo hivyo, wakatundikwa mbili zile zile. Wewe ulitarajia watapindua au pengine kuwa wagumu kiasi kile pale Sheikh Amri Abeid kwenye fainali ya kombe la shirikisho, au na wewe ulikuwa surprised?
Mimi nilikuwa surprise kuona kama Yanga anaweza kumaliza msimu pasipo kufungwa, kwa sababu nilikuwa siamini katika hilo. Nilikuwa naamini timu yoyote inaweza kuwa bingwa kombe lolote, lakini sio katika kumaliza pasipo kufungwa.
Michezo 30.
Yes, kwa sababu niliamini timu nyingi zilikuwa bora, zina ushindani, walifanya vizuri, na ndio maana mpaka filimbi ya mwisho inapulizwa palikuwa hapajajulikana nani anashuka daraja, sio? Lakini mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation, ile bana ilikuwa mechi ya maana sana. Yaani kama kuna kitu ambacho tulitendewa haki wadau wa mpira, basi ilikuwa ni mechi ile. Yani, yes, well deserved.
Finali
Yani ilikuwa ni mechi ya maana mno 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 mno. On paper unaweza kusema Yanga walikuwa wako favorite, yes.
wanapewa nafasi kubwa
Lakini ilipokuja kwenye swala uwasilishaji, kile ambacho kilikuwa kinasadikika nje ya uwanja, yes, yani pale kwangu mimi Coast walikuwa wako bora sana, na kuna kitu nilimsikia Bumbuli baada ya mechi kumalizika.
kwenye miguu 22 ndani ya pitch.
Nafikiri hicho ndicho ambacho kiliwasaidia Coastal. Walikuwa wako vizuri sana kisaikolojia kuelekea kwenye huu mchezo na walifuta matokeo ya goli 3-0 katika uwanja wa Mkapa pale na ikawapelekea, na hii ndio kitu ambacho mimi huwa napenda. Yani inapokuja swala la fainali ni lazima litofautiane na marathon. Unaelewa? Ligi si marathon na fainali ni mchezo ambao unahitaji kuwekeza akili, nguvu na maarifa kwenye jambo moja tu.
Unasema finali haina take two, kwa maana kwamba tutarudiana tena.
Ehe, yes, hamna take two, yes, exactly. Kwamba unachoenda kukifanya unapaswa kuwa na game plan nzuri, unapaswa kuwa na sanaa nzuri na unapaswa kuwa na wachezaji ambao wako active kwenye mchezo ule. Hapo utakuwa una produce kitu kilichokuwa bora zaidi, na ndicho ambacho Coastal wameenda kukionyesha. Mbali na matokeo kwamba Yanga amekuwa bingwa, amepata matokeo, lakini sio matokeo ambayo watu wengi walifikiri angeyapata.
Geoffrey Mwamnyanyi, tumeshuhudia Coastal Union licha ya kukipiga na Yanga, bingwa wa ligi kuu ya NBC ama kinara tunaweza tukasema kwenye mataji makubwa kwenye ligi kuu Tanzania kwa msimu huu, unaweza ukasema Yanga amekuwa kinara kwa kiasi kikubwa. Lakini mbali na bato hiyo ya Coastal Union na Yanga kwenye mchezo huu wa fainali, tulikuwa tunazungumzia Yanga au mpaka sasa tunaizungumzia Yanga ambayo quality ama ubora wa safu yake ya ulinzi bila shaka hakuna ambaye alikuwa na doubt, na mpaka sasa watu wengi wamekuwa wakijadili, kijaribu kuangalia hata kwenye nominations hizi za tuzo tutakuja kuziona hapo baadaye, category tofauti tofauti. Tumeona Yanga wakiapia kwa kiasi kikubwa sana, lakini safu ya ulinzi ya Yanga ambayo ina Mwamnyeto, ina Jobu, lakini pia ina Bangala mbele yao, Abdul Suleiman Sopu anakuja kuwa kijana watatu wa Kitanzania kwenye historia ya mashindano ya hapa Tanzania kuwatundika Yanga hat-trick. Aliwazidi ujanja wapi?
Sijui kama wengine wanamtazama Sopu mimi navyomtazama. Kwangu mimi kama kuna wachezaji ambao ni wachezaji hatari kwa Tanzania yetu ambao bado ni vijana wadogo, Sopu mimi kwangu nimekuwa na msema mara kadhaa, na kuna nyakati fulani alikuwa ameitwa kwenye timu ya taifa.
Nakumbuka.
Ehe, na kuna nyakati alipata kucheza mechi za timu ya taifa dakika za mwishoni mwishoni. Kuna mtu alikuwa anamwambia siku moja, nikamwambia Sopu anavyocheza na wenzie wa Coastal Union ni kama vile ame overthink, anafikiria zaidi kuliko wenzie wanavyofikiria.
Wanavyofikiria
Yaani uwezo wake wa kutafsiri matukio, utendaji wa matukio, body reaction yake, speed yake, technical ability yake ni kubwa kuliko wale wengine anaocheza nao.
ni mkubwa.
Na nafikiri yuko gifted kwenye hilo eneo. Nilikuwa na analyze quality za Sopu. Kaambia Sopu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana pace. Akiamua kukimbia huwezi ukamzuia. Sopu ana first touch nzuri, anayo hiyo. Yaani ana uwezo wa kuua mpira ukatengeneza njia akafanya anachotaka. Lakini Sopu amekuwa na ile speed reaction, yani mwili wake na tukio anapotaka kulifanya anaweza kufanya kabla wewe hujaamua kumblock kile ambacho anakitaka. Lakini quality nyingine ya Sopu kwenye technique, ana shabaha ya kuweza kupiga. Ana nguvu ya kupiga na shabaha ya kuweza kupiga. Yaani uwezo wake wa kulenga kile anachokifanya ni mkubwa sana. Sasa mara nyingi sana wachezaji wenzio wanaocheza wamekuwa wanamkosea Sopu kwa maana ya kumchezesha, kwa sababu wanachelewa kile ambacho amekuwa akikifikiria. Sasa kwenye mchezo huu ukitaka kugundua hiyo, utagundua determination ya wachezaji wote wa Coast ilikuwa ipo kwenye fainali. Kwa hiyo angalau kila mchezaji alikuwa ameongeza ubora kwa robo au nusu ya vile ambavyo amekuwa akicheza kwa kikawaida. Sasa ndio hiyo hali inaenda kukutana na quality halisi ya nani? Ya Sopu. Ndio maana unaona kila watokea hivi. Yanga waliadhibiwa kwa sababu ya mfumo ambao walikuwa wameingia nao. Mabeki watatu, wa viungo watano, washambuliaji wawili mbele. Aina hiyo ya mabeki ambao wako nyuma, unamzungumzia Mwamnyeto, unamzungumzia Bangala, unamzungumzia Job.
Jo.
Mtu pekee ambaye ana pace kati ya hao ni Dickson Job. Mwamnyeto hana hiyo pace ya kushindana na Sopu. Bangala hana hiyo pace ya kushindana na Sopu.
Lakini kuna goli Sopu alifunga mbele ya Dickson.
Sasa ilikuwa nyuma ya Dickson Job. Kwa nini nimekuambia hivyo? Nilianza kuambia speed reaction ya Sopu kama quality yake. Yaani wakati ule mpira unapigwa, yeye alianticipate kwamba huu mpira utapigwa kwenye hii njia hapa. Sasa uwezo wake wa pace yake pamoja na kumtaja Dickson Job kama ndo mtu mwenye pace, lakini bado alizidiwa na pace alikuwa nayo Sopu. Kwa hiyo kwa nini amewafunga Yanga? Ni kwa sababu mfumo wa Yanga uliruhusu watu watatu wa Coast waende kuwa kwenye one against one kwenye numerical, kwenye namba. Kwa wakati wanashambulia, kwa sababu Coast wanacheza na 4-3-3. Kwa hiyo wakati wanakimbia kwenye watu watatu wa mwisho, wenyewe wakajikuta wote ni one against one. Sasa quality ya mmoja mmoja, nini kinamzidi mwingine, ndio unagundua quality ya Sopu ikaenda kumover, ikaenda kumzidi Dickson Job. Na nikukumbushe, Dickson Job huyu na Sopu huyu wamecheza pamoja kwenye timu kwenye Serengeti Boys. Kwa hiyo wanafahamiana.
No, sio Mtibwa. National team. Wameanzia under 17 wote.
National team, yes. Yes. Kwa hiyo wanafahamiana. Kwa hiyo kilichotokea ni ubora wa Sopu, lakini pia Determination ya timu nzima ya Coast ambayo ilimsaidia Sopu kuweza kufanya hiki ambacho alikifanya.
Michael Hyera, mjadala mkubwa pia mwingine kwenye mchezo huu ulikuwa ni fununu zinazosema kwamba Victor Akpan kama sio mbioni basi deal done Simba Sports Club. Wengi walikuwa wakimtazama kwenye mchezo huu kwamba kile ambacho kinazungumzwa na thamani ambayo inazungumzwa japo haijawa rasmi kwamba milioni 100 zinaakisi kile ambacho anakionyesha uwanjani. Wewe uliona nini kwake?
Kwa mchezo huo pekee alikuwa na kitu kikubwa, lakini pia hata kwa ujumla wake bado pia Victor amekuwa ni moja kati ya viungo ambao amekuwa vizuri sana kwenye msimu huu. Utaangalia performance yake kwenye ligi kuu imekuwa ni kubwa, na ni mchezaji ambaye hata ya matokeo pia ambayo Coastal Union ameyapata kwenye ligi kuu, yeye ni moja kati ya watu ambao amehusika nayo zaidi, kwa maana ya ukianzia kwenye eneo la kuifanya eneo la kiungo la Coastal kuwa salama, yani ule utulivu kwenye eneo la kiungo, Victor Akpan ameonyesha kuwa na nguvu ya kufanya hilo jukumu, kwa maana ni eneo ambalo baada ya Mtenje Albano kupata majeraha ulikuwa unategemea maybe ni kuone ni eneo ambalo linaweza likawa linaathirika zaidi, kwa sababu Mtenje ndio mtu ambaye kwenye ile eneo alikuwa kama ni mtawala. Yani ukiwa na Mtenje kwenye eneo la kiungo unasema yes, na kiungo ambaye ni mkatili zaidi kwenye ile eneo. Lakini Victor ameingia kwenye timu na amekuwa na kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukionyesha. Mzuri kwenye kukaba, mzuri pia kwenye kutulia na mpira, kupunguza tempo ya timu, mzuri pia kwenye kulink up na timu, yani kwamba ule wakati ambao timu sasa inatakiwa kuwa connected kuanzia nyuma kwenda mbele, yeye pia anaweza akafanya hiyo jukumu kwenye eneo la kiungo. Lakini pia ameonyesha ubora kwenye mechi mbalimbali, ameonyesha ubora kwenye mechi ambazo Coastal alikuwa anacheza na timu ambazo zinafanana kiuwezo, yani zile timu nyingine za kawaida kabisa, maybe Coastal anacheza na Mbeya Kwanza, Coastal atacheza na Mbeya City, Coastal atacheza maybe na Mtibwa na timu zingine za aina hiyo. Bado Victor alikuwa anaonyesha uwezo wa kiwango cha juu. Lakini pia hata kwenye mechi pia ambazo Coastal amecheza dhidi ya hizi timu kubwa, kwa maana ya Simba, dhidi ya Young Africans pamoja pia na dhidi ya Azam, bado pia ni mechi ambazo Victor Akpan ameonyesha pia ni mtu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa kwenye eneo la kiungo. Kwa hata pia issue yeye kutajwa kwenda kwenye hivi vilabu vikubwa sio issue ambayo imekuja by surprise, kwa sababu tayari ameshaonyesha kitu ambacho ni kikubwa kwenye eneo la kiungo na ana zile sifa ambazo unasema yes, kama unahitaji kiungo ambaye kweli unataka kupambana naye ndani ya uwanja, unaweza ukawa naye na akakusaidia pia mbele ya safari.
Pengine tumalize na hili hapa Chidi. Ni nadra sana kwa washambuliaji wa Kiafrika kukuta mtu anakuwa na uwezo wa kukupa kitu kimoja, wanaita perfect striker, kwa maana ya kwamba akakupa huduma nzuri kwenye kichwa, akakupa huduma nzuri kwenye mguu wake wa kushoto, akakupa huduma nzuri kwenye mguu wake wa kulia. Abdul Suleiman Sopu amefanya hivyo tena dhidi ya Yanga. Wewe unamrate vipi? Na sasa hivi Azam FC bana, fainali imeisha leo, kesho asubuhi wametangaza mtu, mambo yameisha.
Ni bahati. Ni bahati, sio kitu ambacho unaweza kusema huu ndio uwezo wake. No, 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 no. Yaani ni wachezaji wachache sana duniani ambao wana uwezo wa kukupa hiyo rate ya performance hapo. Wachache nafikiri ni alikuwa Arsenal yule.
Ronaldo amekuwa pia akifanya hivyo.
Alikuwa Arsenal yule.
Nani?
Alikuwa jezi namba 19.
Henry alikuwa anavaa namba 9. Thierry Henry alikuwa anavaa namba 19.
Jezi namba 19.
Sasa hivi
Aisha akaenda Villarreal.
Zamani huko.
Akaenda Villarreal, raia wa Spain.
Nani huyo?
Lakini all in all ni kwamba
Fabregas.
Santiago Cazorla.
yes, Cazorla ya.
Cazorla, okay.
Mtu kama yule, unaelewa, ndo mtu ambaye anakuwa sure 90% anaweza kutumia viungo vyake effectively.
Kwenye hivyo vyote. Perfect striker.
Yes.
na kama alivyokuwa pia Dilima
Abdalilima, yes. Lakini kwa Sopu nafikiri ilikuwa ni siku nzuri kazini kwake. Ni kijana mdogo, ana nafasi kubwa ya kujifunza na kukua, kuonyesha uwezo wake. Ameonyesha uwezo akiwa hapo. Mimi bana, bahati nzuri sana Sopu toka nilivyomuona Ndanda, nakumbuka kipindi hicho Ndanda ndo wapo kwenye nyakati nzuri, wanaenda nafikiri wanaenda kucheza playoff sijui kitu kama hicho. Nikamwambia huyu bwana mdogo huyu ni mchezaji hatari sana. Yaani sijui kwa nini vilabu vikubwa hawavimtazami kwenye jicho ambalo mimi
havimuoni.
Simba Sports alipita lakini.
namtazama. Umeona? Yes, Simba Sports hakuna aliyemuona.
Alianzia Simba ndo akaenda Ndanda.
Alikuwa mdogo sana. Yaani Ndanda ndo kacheza ligi kuu. Mechi nyingi akicheza tunamuona. Nikakumbuka nikasema huyu bwana mdogo ana uwezo mkubwa sana sana. Mikimbio yake, Namna ambavyo ana receive mpira, unaelewa, anavyokupa pasi na anakuonyesha sehemu ya kupeleka huo mpira, unaelewa. Umri mdogo sana, lakini anaonyesha kuna kitu kikubwa ambacho kipo ndani yake, sio? Kwenye kile ambacho amekifanya kwenye fainali, bado ni bahati, unaelewa, na bahati mtu yoyote inamwangukia.
Alifanya hivyo kwenye michezo ya awali.
Yes.
Ulikuwa mchezo dhidi ya nani alitupa goli 4?
Alikuwa wale yes, Top
SFC huko Top Boys, yes, alifunga goli 4.
Boys ya
Boys, yes.
Lakini pia SFC amekuwa kinara goli 9. Bado tunaendelea kusema ni bahati Chidi.
9.
Ah, no, yani mimi nazungumza kwenye hiyo perfect, yes.
Kwenye perfect striking, kwa maana ya goli, kwa uwezo wa kufunga kwa kichwa, mguu wa kushoto na wa kulia.
Ehe. Wa kichwa, mguu wa kushoto na wa kulia.
Lakini kwenye ubora ameprove.
Kwenye ubora sina shaka naye. Yaani kwenye ubora sina shaka naye. Ndio maana nikwambia nikalifaa toka yuko Ndanda wakati mimi namtazama, unaelewa? Wakati yeye yuko Ndanda kuna wachezaji wawili walikuwa wanaonekana ndio hatari. Omari pamoja na Omari Mponda pamoja na yule bwana mdogo ambaye yuko nchi gani sasa hivi alienda Singida, Tiba John.
Mponda. Tiba.
Unaelewa? Lakini mimi nilikuwa namuona Abdul kwamba huyu ni mzuri zaidi kuliko, mimi naona huyu ni mzuri kuliko hawa. Unaelewa? Lakini end of the day kinachotokea ndo hiki ambacho anatakiwa kukipata sasa, hiki alichokipata. Nafikiri uhamisho wake wa kutoka Coastal kwenda Azam, yes, ni perfect. Yani ni sehemu sahihi sana kwenye maisha yake.
Na hapo ongezea kidogo, malizia kwa sekunde chache. Kuna kitu ataofa Azam hasa kwa squad ya sasa hivi Azam unayoiona, kwa maana wale ambao wamekuwa first 11 mara kwa mara na bench, na yeye unavyomuona uwezo wake.
Uwezo wake ataofa kitu kikubwa. Ushamuona Kalimangonga Ongala akicheza mpira?
Hakumuona.
Kipindi hicho mimi nilikuwa bwana mdogo sana.
Au kumuona eh?
Lakini stori zake nimezisikia na nimezisoma.
Sasa namna ambavyo anacheza Sopu. Sopu kamzidi Kali kitu kimoja tu. Ile speed.
Speed na kasi alionayo.
Pace, yeah.
Yani ile speed ndio alichomzidi.
Lakini shabaha nini?
Shabaha nini nini nini, yani unamuona Kali kwa Sopu. Na Kali ameajiriwa Azam FC kama kocha wa washambuliaji.
Ndio hapo nilikuwa nataka kwambie, kwa hiyo ni kama kichaa kakabidhiwa rungu.
Yani kama ya unaona sasa, yani ni mtu ambaye anaenda kukaa kwenye mikono salama ya watu ambao watamuonyesha njia iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo ushindani uliokuwepo pale utamjenga mara mbili, hautamuogopesha, utamjenga mara mbili. Na bahati nzuri hiyo kina Mbombo, kina Kola, kina Prince Dube, unaelewa?
Hidi Naldo pia kama atarejea, nilikuwa najaribu pia kuangalia wote.
Wao hata wao pamoja na kuwa na majina hayo makubwa, hata wao pamoja kuwa na majina makubwa, kwa kile alichokifanya Sopu kwenye Azam Sports Federation tayari ni alert ya kuambia kwamba hata mimi nyinyi mnapaswa kuniogopa vile vile. Bahati nzuri,
Kwa sababu kwenye ligi ana magoli kama 7 eh? Kwa hiyo top scorers wote wa Azam FC wale wawili Kola na Mbombo wana 9-9.
yes, sio magoli mengi sana
Yeye hizo 9 kapiga kwenye SFC peke yake. Ukija kwenye ligi ana kama 7 zingine.
Yes, kwa hiyo unaona kuna kitu kikubwa ambacho wamekuwa nacho Sopu, lakini ni kijana mzuri, kijana mdogo ambaye Tanzania kama yeye mwenyewe ataweza kuweka determination mwenyewe, unanielewa, na jitihada, anaweza kuwa mchezaji
Na jitihada zaidi.
Na kukumbusha tu, anatoka Coast mahali ambapo pengine hakuwa na wapishi wazuri sana.
mkubwa sana baadaye.
Kwa sababu utaisema hivyo utaangalia kwenye kiwango cha magoli ya kufunga na kufungwa ambayo Coast wamekuwa nayo. Unapokwenda Azam anakwenda kukutana na usajili ambao sasa hivi umeonekana Azam wanaufanya wa kutengeneza.
Na Yusuf kachukia bwana. Yusuf bwana, Yusuf bwana.
Kanuna, boss Kanuna. Boss Kanuna.
Naiangalia unajua toa kweli NBC Premier League msimu huu imekuwa tough kwa sababu nilikuwa naangalia hata michezo hapa mwishoni, kuna nafasi fulani ilikuwa mtu akitoka nafasi moja, sikumbuki ni ipi exact, lakini nafasi akitoka mtu nafasi moja kwenda nyingine kwenye mechi zile 8 za mwisho inaongezeka kama milioni 100 kwenye kitita chake.
Sasa
Mwingine inaongezeka milioni 50. Yaani mechi moja iliyobaki ambayo anakamilisha ratiba ya ligi yani
Ndio inakubadilisha.
Inakupa kitu cha kingine.
akishinda, akipanda kwa nafasi kamoja tu inamuongezea milioni 50. Sasa najaribu kufikiria pia na hao ndugu zetu mabosi ambao wamekaa sasa hivi.
Bosi
Yusuf naye ameamua ingie mzigoni.
na juzi kati kulikuwa na ile comment inatembea mtaani, kuna mshabiki tu akanauliza vipi kuhusiana na Sopu, akamwambia
Ligi itakuwa ngumu sana.
Relax.
Tulia.
tulia tu, chuma hicho hapo kimetua.
Boss.
Na ukiangalia nilikuwa nawasikiliza Geoffrey pamoja na Chidi.
Boss kaamua.
Nafikiri hata wale makocha wote waliopita Coast. Coast wamebadilisha makocha pia kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa sababu sio kocha mmoja tu ambaye amemwamini Sopu na kumpa nafasi.
Ukiangalia kuna muda tu kocha alikuwa anambadilisha hata nafasi. Kuna muda Sopu alikuwa asimame kama namba 9. Kuna muda Sopu alikuwa anashuka sana deep. Pale juu alikuwa anasimama somebody Vincent Abubakar.
Abubakar.
Yeye anasimama pale shingoni, lakini yeye anaweza akaenda akazurura, lakini mwisho siku akaja kwenye eneo la mwisho akawa na madhara vile vile. Kwa hiyo anaweza akabado na energy ya kwenda kuchukua mpira mbali akasogea nao kwenye eneo la hatari la timu pinzani na bado pia akakuadhibu.
Na bado akakudhuru.
Kwa hiyo unaweza kuona pia hata kama anakwenda Azam, of course kuna Mbombo amefunga magoli 9 na mechi yake ya mwisho alipiga ile perfect hat-trick. Kuna Rogers Kola yuko pale ana magoli 9.
Kola pia ana 9.
Dube.
Dube pia Dube ya of course.
Kuna Tips pia anakuja kuja naye ana assist kadhaa, yes.
Kwa hiyo ukiangalia bado pia anaweza kawa na option nyingine mwalimu ya kuweza kuona kwamba okay, naweza nikaamua ni msimamishe Mbombo, lakini bado pia unaweza kuona bwana mdogo anaweza akapata nafasi nyingine kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha.
Mimi ninachokiona hapa, uhatari upo kwa Tepsie Evans. Kati ya Tepsie Evans na Aziz Ismail Kada. Hawa wawili hawa wanaweza wakaingia kwenye changamoto ya kugombea
Kuna mmoja anaenda
Gombea namba.
kwa sababu
kuathirika. Na Nado pia kumbuke yuko majeraha.
sasa ukiangalia nanili, ukimwangalia Sopu anakupa option zaidi ya moja.
Anaweza akarudi muda wowote.
Ukimfanya awe free, acheze, awe mobile, utapata quality yake ya juu sana, kwa sababu ana uwezo wa kukaa kurudi chini, alafu kwa pesi yake akawadanganya madefender kwamba hayupo na ukamkuta kashaingia kambani. Ukiamua kumtoa pembeni, ana uwezo kutokea pembeni akaingia akafanya mikimbio ya kuingia ndani. Sasa hiyo ni challenge inakuja kwa kina Azizi. Nafikiri sidhani kama wataendelea kuwa na Mzambia Zulu.
Chazul.
Sidhani kama wataweza kuendelea naye.
Wewe ndo unasema.
Mimi ndo nasema sidhani. Mimi ndo nafikiria sidhani.
Hata taarifa nyingine pia zinaeleza hata Tips naye anaweza kaondoka.
Yes, kwa usalama wa kipaji chake nafikiri anaweza akafanya, kwa sababu ukimchukua Teps,
Yeah. Kwa sababu taarifa za mwishoni mwa msimu zilikuwa zinaeleza kwamba amepata timu nje ya nchi.
Ya Tanzania.
sasa Teps ukimchukua anaweza kupa option moja kutokea pembeni au akaingia. Lakini ukimpa kazi hiyo nani?
Lianga? Daniel
Ayub.
Ayub
Ayub.
Lianga bado ana uwezo wa kupigania namba pale.
Wa kupambania.
Sasa challenge inakuja, kwa mfano amekuja huyu bwana mdogo Emmanuel, huyu aliyetoka Ivory Coast, Emmanuel Kipre JR.
JR.
Kipe J.
JR.
Ambaye anatembea naye pia sana pale katikati. Sasa ukijaribu kuangalia anavyotembea yule Emmanuel JR alafu ukamwangalia na Sopu, ndio unaanza kuona pembeni.
Mwamnyanyi hapo. Hapo Mwamnyanyi hapo tukianza kuizungumzia Azam sasa hivi na vyuma wanavyoshusha tutapiga story mpaka kesho. Hebu ngoja tuhamishe mjadala sehemu nyingine. Kweli maana leo watashusha kitu, tunaona penyewe tunaongea sasa hivi wanashusha kingine, sasa mijadala itakuwa ya moto sana.
Na Mkandala tayari yupo.
Si mwaka mmoja.
Kandana
Wamefanikiwa sana.
Haya bwana. Michezo mingine mikubwa ambayo imekuwa mjadala mkubwa kwenye wiki iliyotoka kumalizika kuamkia Jumatatu ya hii leo ni playoff. Tanzania Prison akiminyana na Mtibwa Sugar katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya, mchezo ukimalizika kwa Tanzania Prison kupoteza mchezo huo kwa magoli 3-1. Mtibwa wanapambania kusalia NBC msimu ujao, na mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa jana wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Kwanza hem nianze na Michael Hyera. Azam, Tanzania Prison wana shida gani?
Wafute kwanza Azam. Wafute Azam kabisa.
Nimeshawafuta. Nimesema Tanzania Prisons wana shida gani?
Watoe kwanza, watoe kabisa Azam.
Tanzania Prisons wana shida gani?
Ai, bado na Azam eh?
Bado na Azam. Hawasajili tena basi. Tuendelee.
Tanzania Prisons wana shida gani? Kwa sababu ukijaribu kuangalia margin iliyopo sasa magoli 3-1 na mchezo wa mkondo wa pili tarehe 6 utapigwa ugenini.
Yeah. Ni Jumatano. Yaani wana leo, kesho Jumatano wako shughulini Manungu. Yeah, Prison ya kwanza msimu wao umekuwa msimu mgumu na mbaya kwao. Yaani ndani ya uwanja Prison hakuwa na matokeo mazuri, hata pia performance yao mwanzoni ilikuwa ya kusuasua sana, angalau kumwishoni ni kama walikuwa wanakuja vizuri, lakini bado haikuwa 100%, kitu ambacho kilikuwa kinashindwa kuwanasua kutoka kwenye ile nafasi ambayo alikuwa nayo kwenda kwenye nafasi ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Bahati nzuri kwao ni kwamba amepata nafasi ya kujiuliza dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa walichokifanya Mtibwa wao ni kuweza kutumia nafasi kwenye mechi ya kwanza. Ukiangalia kwenye mechi ambayo amecheza kulikuwa na malengo mawili tofauti ambayo niliona ndani ya uwanja. Ukiangalia kwa Prison ni kama walikuwa na enjoy sana kucheza mpira, wakati ambao Mtibwa yeye alikuwa ameenda kwa ajili ya kutafuta matokeo. Na kwenye mechi kama hii ambayo ni mechi ya maamuzi zaidi, unaweza kuona yule ambaye alikwenda kwa ajili ya kupata matokeo zaidi ndio ambaye anapata faida. Ndicho ambacho kilitokea kwa Mtibwa. Ukiangalia
Kwa hiyo short ni kwamba Prison walicheza, Mtibwa akafunga.
walicheza sana mpira. Yaani ukiangalia ule mpira jinsi ambavyo ulikuwa unachezwa unasema Ukija kuuliza matokeo naambiwa, yani ukisoma ubao unasoma Mtibwa anaongoza.
Mtibwa kashinda.
Inakushangaza kidogo, lakini ukiangalia kwenye mazingira mengine yote Prison alikuwa anacheza mpira, yani alikuwa anaenjoy kucheza football, lakini mwisho wa siku matokeo ndio ambayo yalimwadhibu. Ukiangalia kitu ambacho Mtibwa alikifanya kwenye hiyo mechi, kwanza utaanza kwenye selection ya wachezaji. Angalia aina ya wachezaji ambao walipangwa kwenye hiyo mchezo. Yule Mkongo ndo alifunga ile goli lilikuwa la pili lile. Ukiangalia Mkongo wakati anapiga lile shuti, ule ndo ukomavu.
Kwa mechi
Hii mechi ya yule Mbavu Kunesa fullback. Ukiangalia lile goli lao la pili lilikuwa la tatu.
la tatu.
Utasema ili mfungaji alionyesha kabisa kwamba anaenda hapa, weka
Hili
Hili lilikuwa la Kibaya.
pale.
Kibaya.
Na ikawa na rebound kabisa, Kibaya kaweka tena.
Anapiga ya kwanza, inarudi, anaweka tena gonga, inaingia. Lakini kuna goli moja lilifungwa upande huo, lilikuwa goli la tatu la mwisho la kukomelea msumari wa mwisho.
La tatu sasa mkono.
Ukiangalia Hussein Wabedi, golikipa wa Prison, position yake ilikuwa mbovu yani kwenye hilo goli.
Prison, yeah.
Ukiangalia wakati ule mpira unakuja, yeye akawa amesogea mbele kidogo tu, alikuwa ajelinda ile nguzo ya juu. Wakati mpira unakuja, mpigaji alikuwa na waza either nipige cross ama nipige golini. Alivyochungulia kuna gap ambalo golikipa ameliacha, akachagua nipige golini, ndio akaenda kumwadhibu golikipa wa Tanzania Prison. Kwa unaweza kuona kwamba Tanzania Prison yenyewe amefungwa kwenye mechi ya kwanza, wana mlima mkubwa zaidi ya kupanda kwenye mechi ya pili, kwa sababu kwenye mechi za aina hii mara nyingi tunaamini kwamba mechi ambayo unacheza nyumbani ndio ambayo unatakiwa kupata matokeo.
Natakiwa kupata matokeo.
Hata ukiangalia kuanzia hii system ya mechi za nyumbani na ugenini zimeanza, hata hizi mechi za playoff pia zimeanza 2019, 2018, 19, hizi mechi za playoff zimeanza kutokea.
Ipo.
Hakuna mtu ambaye ameshinda nyumbani na akapoteza mechi na akatolewa kwenye mashindano.
Akapoteza ugenini. Chidi, pengine najaribu kuangalia Tanzania Prison.
Yeah.
Kwa haraka haraka naweza nikasema sioni kama wana hiyo spirit kubwa kiasi kama ambavyo walikuwa nayo msimu uliopita. Nini kina wakata? Ni spirit ya kupambana, quality ya wachezaji walionao, na unawaona wakipindua kwenye mchezo wa mkondo wa pili tarehe 6.
Hapana, kupindua matokeo Prison haiwezekani. Haiwezekani. Nafikiri moja kati ya vitu ambavyo Prison wamestruggle navyo ni kuwa na nyakati mbaya kwenye usajili. Nafikiri hapo ndo walikuwa kwenye nyakati mbaya zaidi, na hata walipopata nafasi kwenye dirisha dogo kuleta watu, wakaleta watu ambao hawakuwasaidia moja kwa moja.
Watu wamenufaika sana na dirisha dogo bana. Geita bana, la dirisha dogo li sana.
Yes. Geita wanufaika. Yes, namna ya kupoint ndio ilikuwa namna bora. Na unajua moja kati ya vitu tu ya kweli kwa Prison. Watu wengi hawavutii kwenda Prison. Wachezaji wengi, kwa sababu wachezaji wengi hawa kwetu wa kisasa wanapenda kucheza mpira. Prison hawachezi mpira ambao hawa wengi wanaupenda kucheza. Ni mpira mirefu ambao mnakutana nao sehemu, mnafanya action.
Tukubali kuwa watumwa, tukabe, tutafute.
Yes, yeah, mnafanya hivi. Umeona hata ile goli waliopata akikudishia producer hapo utaona. Yaani ni mpira mrefu ambao umetupwa, umeelewa, mpira umekimbia, umeona. Ni mpira ambao unatupwa, mtu anakimbia, anakuja, anaturn, anakuja kuscore, mnarudi katikati, mmemaliza shughuli. Umeelewa?
Imeisha.
Angalia idadi ya wachezaji wa Prison, umeona wale?
1, 2, 3, wako 4 tu.
Karibia 6. Lakini ule mpira kaukimbiza Muiru peke yake, ameenda kakimbiza, ameturn, kascore, wamerudi wote. Unaelewa hicho kitu? Lakini timu nyingine angetaka angemwachia yule Doto apige cross na nini, yani vitu vingekuwa vingi. Sasa shida ilikuwa hapo kwenye usajili. Prison hawakupata wachezaji wengi wazuri kwenye usajili. Na idadi kubwa ya wachezaji wa Prison wamechoka. Unamwona mtu kama Mpesa, ni ngumu sana kumwona mtu kama Mpesa anakaa nje Tanzania Prison, lakini angalia muda alioitumikia klabu yake, ameshachoka. Mwangalie Elfadhili anakuja kuamka, lakini yani mwili wake, akili inataka, mwili hautaki.
4.
Kina Benjamin Asukile, kina Muhambi, wapo muda mrefu kwenye timu hiyo. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kimewakosti Prison mpaka kufikia wanakuja kucheza playoff.
Haya bana, Rashid Hamisa anamaliza hivyo kwa ufupi sana Mwamnyanyi. Kiambiwa we describe Prison, lakini pia na mchezo mzima wa playoff ambao unasubiriwa kwenye tarehe 6 kati ya Mtibwa na Prison. Mtibwa atakuwa nyumbani. Utasemaje?
Nitamwambia mwalimu wa Tanzania Prison aanze kuwaza mechi na JKT.
Haya bana, Tanzania Prison kama atapoteza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, ataenda kucheza playoff, kwa sababu nikukumbushe tu kwamba hizi playoff zimechezwa mbili tofauti.
Wamekutana kwanza hawa kwenye ligi ambao walikuwa kwenye nafasi mbaya, Mtibwa na Tanzania Prison. Atakayetoka hapa atakwenda kumenyana na mshindi wa playoff ambayo imekwisha chezwa ya championship, ambayo ilikuwa ni Kitayosce na JKT.
Yeah. Na JKT,
Yes.
JKT akapita, si ndio?
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Mwamnyanyi kamaliza kwa kusema kwamba anamshauri
Mwalimu
Kwa sababu yani hii michezo ya playoff haina tofauti na michezo kwa mfano ya makundi kwenye Champions League au CAF
ajiandae kwa mchezo dhidi ya JKT.
knockout stage.
Confederation. Yaani kila mtu anashinda nyumbani kwake.
Yeah, ushinde nyumbani.
Na bahati mbaya sana nyumbani kwako umeshakula tatu.
Hata umekula tatu.
Alafu sio tu umekula tatu, umekula tatu alafu na mpira pia hauvutii.
Au sio?
Alafu unajiuliza
Lakini kumbuka kitu kimoja.
Lakini kuna watu wanapinduaga hizo.
Mtibwa msimu uliopita alimpiga Transit Camp hapa 4-1.
Alicheza na Transit Camp
Mtibwa akaenda kufa Morogoro.
1-0.
Sasa
Moja.
Haya bana.
unasemea Mtibwa hiyo na Transit Camp.
Yes, tutaanzia hapo tukitoka kwenye mapumziko tukameze kwanza fundo la mate. Naona mjadala umekuwa mtamu kweli kweli. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Michael Hyera, Rashid Hamis pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Usiondoke, twende kwenye mapumziko mafupi. Hii ni dakika 90 kwenye live Azam Sports 1 HD. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni dakika 90 kujia live kupitia Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Michael Hyera, lakini pia Rashid Hamis pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Kuna mengi sana ya kuyagusia hapa kuhusiana na michezo na burudani. Kuna michezo mingi imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tumekwisha gusia fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Hii pia tumegusia kwa ufupi mchezo wa playoff kati ya Tanzania Prison dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo wa mkondo wa pili utapigwa tarehe 6 Alhamis ya wiki hii. Mwamnyanyi, ulikuwa na jambo na alizungumza kabla hatujaondoka. Ulikuwa unasema?
Ngoja sema Rashidi anazungumza habari ya Mtibwa na Rhino
Na Transit Camp.
Na Trust Camp.
na Transit Camp, yes, kwamba alienda akapata goli kule. Ukiangalia Tanzania Prison tangu kwenye ligi utagundua michezo ambayo alikuwa anacheza kwa nguvu ilikuwa ni motivation. Haikuwa uwezo. Yaani Tanzania Prison wameflop miili.
Lakini wamemdungua Simba Sokoine.
Ndio maana motivation. Nikisema motivation maana yake kuna hiyo siku watu wanacheza kwa sababu ya hiyo siku. Ila ukitaka kufanya mwendelezo kuwa na consistency kwenye hiyo
Consistency.
Ndio inakosekana.
haipo, kwa sababu ilikuwa ni motivation, sio ability, sio uwezo.
Labda na hii watataka motivation ili wabaki kwenye ligi.
Umekuwa motivated, umepigwa goli tatu.
Kaka. Si unajilipua tu wanangu, tukafia uwanjani uongo.
Alipossess mpira Tanzania Prison.
The only comeback sio Africa.
Tanzania Prison amepossess mpira kwa asilimia 55 kwenye huu mchezo. Kapiga mashuti mengi yeye.
Kacheza sana.
Lakini angalia watu walivyokuwa na objective ya kucheza mpira. Wewe piga mashuti, sisi tunaweka kambani.
Kambani.
Interview ya Kibaya baada ya huu mchezo aliulizwa kwa nini umefanikiwa kuwafunga Tanzania Prison? Akasema mwalimu aliniambia wale madefender wawili wa Tanzania Prison kwa asili sio madefender wakati.
Sio mabezi.
Mikakati.
Maana yake Jumanne Alfadhili na Doto Shabani.
Emmanuel Fadhili na Dr. Shabani, yeah.
Sasa unaona mwalimu huyu wa Mtibwa anagundua kabisa kwamba hao wanaenda kuanza hapa wana mapungufu. Kibaya kapite katikati yao. Na wanafungwa magoli yale yale. Mtu ana drive, anakisha kwanza, ya pili anaweka. Kwa hiyo unagundua
Kama ile goli la pili ndo kaomba kabisa niwekee kwenye mzunguko.
Alimwambia kabisa weka hapa.
Niwekea kabisa.
unagundua kabisa kwamba okay, kwa hiyo mwalimu wa Tanzania Prison wa Mtibwa alikuwa anataka zaidi huu mchezo kuliko ambavyo Tanzania Prison walikuwa wanautaka.
Si anawajua?
Sana wajua ashakuwafundisha lakini.
Aishafundisha anawajua.
Ni sahihi, ndio maana nakwambia sasa unaweza ukawajua afu huna vitendea kazi. Sasa Tanzania Prison Tanzania Prison
Kwamba unaweza kuwa umpata mnofu ila visu vya kukatia huna.
Tanzania Prison anatamani kupita kwenye hii playoff, lakini vitendea kazi miili imenoka.
Vitendea kazi kwa maana gani wachezaji?
We imagine we kama kina Muhesa.
Kama goli la kwanza la Kibaya. Yaani ni makosa yani ya mchezaji mmoja mmoja. Ya unaelewa? Yaani alichokifanya Alfadhili na Doto walikuwa na uwezo wa kufanya zaidi.
Jumanne Alfadhili alikuwa na Jumanne Alfadhili alikuwa anafikiria kama vile upo kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo itapigwa pasi afu ndo atani aende akafanye marking tena.
Yaani naamini, yes, naamini hata Kibaya wakati anapiga ile shoot.
Kumbe watu ndo wanakuja kwenye goli.
Naamini hata Kibaya wakati anafunga ile goli la kwanza, yeye mwenyewe alikuwa haamini kama anafunga.
Anafunga, yes.
Kwa sababu alikuwa anapiga ili apate shot on target.
Kama itakuwa goli. Nijaribu.
Acha nijaribu. Lakini kumbe amejaribu penye usahihi.
Amejaribu
Haya, mambo yamekuwa Mungu. Haya bana. Wachambuzi wangu hao wa masuala ya kabumbu ambao nipo nao hii leo, lakini kinachonifurahisha zaidi ni neno la mwisho la Geoffrey Mwamnyanyi kwamba Tanzania Prisons wajiandae kucheza na JKT.
Na wakitoka hapo tarehe 6 wanacheza tarehe 9.
Mchezo bado hujapigwa mkondo wa pili tarehe 6, na kama watapoteza hiyo tarehe 6 watakuwa wanatakiwa kucheza na JKT, watakuwa na siku mbili tu za kupumzika, ambapo labda moja ya kusafiri, hawana haja ya kurudi Mbeya tena, moja ya kusafiri,
Tarehe 9 wanacheza. Hawana haja tena ya kurudi. Hawana haja ya kurudi Mbeya.
Waenda
nyingine ya kupumzika
Wamaliza tarehe
wakakutana bwana mdogo nane mfungaji bora
na mazoezi.
Edward Songo Kiduku.
Edward Songo, ndio watajua kukimbia kuna kimbiaje.
Edward Song.
Wanakutana tarehe 9 then tarehe 13 wanacheza tena mechi ya mwisho.
Prison wana hali ngumu sana.
Haya bana, mbali na hilo lakini pia mijadala mikubwa imekuwa pia kwenye tuzo za TFF. Wiki iliyotoka kumalizika tayari zile categories zilikuwa zimekwisha tangazwa. Sasa categories zimekuwa nyingi sana na zaidi ya 10 kama 15 hivi zaidi, ziko nyingi, ziko nyingi mno. Lakini kuna category ambazo zimekuwa mjadala mkubwa. Yaani category ni nyingi ila kuna category ambazo kila mtu anazitolea macho, yani hii itakuwaje?
Ya kabisa.
Hii itakuwaje? Tuanze kwa kuzitazama category hizo moja baada ya nyingine, alafu wachambuzi watakuja kutuambia macho yao yameona nini kwenye category hizo na wanadhani pengine way forward itakuwa ni nini. Tuanze kwa kuitazama category ya kwanza, tuone ni category gani na inazungumzia wachezaji gani hasa ambao wapo kwenye category hiyo. Lakini pia mbali na hapo tuone macho ya wachambuzi kwenye category hizo yameona jambo gani. Category ya kwanza ni hii hapa, beki bora wa ligi kuu ya NBC. Hapa kuna Juma Shaban Young Africans, kuna Henock Inonga Baka Simba Sports Club, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto Young Africans. Nianze nilipoishia, Geoffrey Mwamnyanyi.
Unataka niseme?
Jicho lako limeona nani ni nani, na kwa quality hizo unavyoona nani ana pengine ana deserve au pengine anakupa ushawishi zaidi wa kwamba huyu anaweza kawa challenge wenzake.
Mimi nafikiri Juma Shaban.
Kwa nini?
Kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao wamesaidia sana kwenye kuassist pia matokeo ya Young Africans. Nafikiri na assist kama
Kwa maana ya assist zake zile ngapi? 5?
5.
5 hivi.
5.
Lakini unaangalia pia quality ambayo amekuwa nayo. Ingekuwa kwa mfano ni mwingine na Bakari Nondo Mwamnyeto, Enoki na mwingine, ningekwambia Enoki angestahili kuichukua. Lakini kwa mchango aliotoa Juma Shaban, nafikiri Juma Shaban ana deserve kupata hii.
Deserve. Chidi.
Mi Mwamnyeto.
Ngoma tatu hizo hapo. Juma Shaban, Henock Inonga Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mi Mwamnyeto.
Kwa nini?
Mwamnyeto kwa sababu moja, safu ya ulinzi ya Yanga msimu huu, nafikiri ndio timu ambayo imefungwa magoli machache kuliko timu yoyote ile. Ni kutokana na ulinzi bora ambao ulikuwa unatoka kwenye usinga wa mkono wa Mwamnyeto. Alikuwa yuko sahihi sana kwenye kila mtu ambaye atapewa acheze naye, ima acheze na Job au apewe Bangala.
Bangala.
Wote wamekuwa wakiwaread vizuri, na hawa wote ni watu ambao wanasikia neno kutoka upande wa pembeni. Sio mtu ambaye unaweza kusema huyu lazima amalize. Unaelewa? Yaani ukiangalia asili ya Bangala, sio mtu ambaye unaweza kusema bana wewe ndio mtu wa mwisho.
Yani
Unaelewa? Ni mtu ambaye anapenda fujo nyingi, ana rapsha nyingi kwenye kiwanja.
Lakini hata kaga pale mzee baba ananyosha.
Umeelewa? Sina kwambia hata ukimwangalia Job, sio mtu ambaye anaweza kusema akamaliza akatoa kauli ya mwisho, sio? Kuwa leader ni kipawa cha Mwenyezi Mungu. Unaelewa?
Kwa kiongozi
Yaani namna ambavyo amejaliwa Mwamnyeto, ana hiyo kalama ya kuwa kiongozi kwenye pitch. Maono yake wakati timu inashambuliwa, wakati timu haina mpira, yamekuwa bora sana, namna ya kuweza kuwaelekeza wenzake wawe kwenye shape nzuri na kuweza kuelekeza. Binafsi namuona pia amekuwa sana. Top defender Tanzania nafikiri ni Mwamnyeto.
kwa sasa hivi Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yes, Nondo Mwamnyeto.
Kwa wewe ingekuwa
Yaani namna ambavyo amekomaa, yes, unaona kabisa tofauti yake yeye na Inonga. Inonga amekuja vizuri kwenye msimu wake wa kwanza, lakini kazi kubwa ambayo inafanywa na Josh inamfanya Inonga kumalizia kazi rahisi ambayo imefanywa na Josh. Nafikiri consistency kama itapatikana kwa Inonga ya msimu huu ikaendelea na msimu ujao, akawa kwenye hii consistency hapa, nafikiri kama itakuja itatokea kwamba wamewekwa kwenye hiyo tuzo moja, tunaweza tukamwangalia tena Mwamnyeto kwenye jicho jingine na Inonga kwenye jicho jingine.
Ngine.
Lakini kwa Shuban, kwa Jabani Juma Shaban, ukiondoa assist na magoli ambayo kimsingi sio majukumu yake mama, ni vitu ambavyo anakuofa vya ziada.
Kwa wewe kwa sasa, wewe kwa sasa Juma Shabani. 5.
Wapo baadhi ya mabeki ambao wamefukuza sana nafasi kwenye nafasi yake, mtu kama Duchu.
Hapo hapo.
Yeah.
Kuna swali nitakuja kukuuliza. Ngoja amalize kwanza na nili. Kuna swali kwenye hicho kuna swali nitakuja kukuuliza. Ngoja amalize kwanza Michael Hyera. Kwenye hao watatu Michael, wewe unaenda na nani? Kama ungepewa chance ya kama bana kwenye watatu hao unaona nani?
Ukitaka kujua hii ligi ilikuwa ngumu, hawa wawili tu wamepishana kwenye beki.
Kwa hii inaonyesha ligi ilikuwa ngumu.
Yaani hawa wawili angekuwa ameenda na mtu mmoja, ningesema hii ligi kumbe kuna mjomba tu mmoja alikuwa amewaka sana. Lakini hawa
Kilimwendea fresh.
Na yeye mwenyewe wakati sisi wakati tunamtaja alikuwa anapata shida kwamba sasa ameshatajwa sasa.
wawili kila mtu kimsikiliza ana hoja zake. Mimi binafsi yangu to me ndipo pia tofauti na hawa wawili. Sio kama mnaelewa vizuri. Ligi ilikuwa ngumu sana hii.
Wewe ungeenda na nani?
Yaani ligi ilikuwa ngumu sana. Unajua of course naelewa performance zao wote zilikuwa nzuri. Sio ajabu kuona Yanga anaingiza mabeki wawili kwenye listi kwa sababu ndio timu ambayo imefungwa magoli machache zaidi kwenye ligi kuu. Kwa sio kitu cha ajabu. Yaani hicho ni kitu ambacho namba tu zile za idadi ya magoli ambayo yamefungwa inakuonesha. Lakini pia Yanga hao ukienda pia kwenye takwimu ukaangalia timu ambayo imeruhusu zaidi kupigiwa mashuti golini, Yanga pia nao wamo. Yaani ni timu ambayo imeruhusu mashuti machache zaidi.
Magolikipa wao wamechunguliwa chunguliwa.
Ya walikuwa wako safe. Yaani mara chache. Yaani mara chache unakuta golikipa anafikiwa na zile hatari zaidi. Katika wakati ambao anafikiwa na hatari unakuta ni yale mazingira ambayo sasa ilikuwa hakuna namna, lakini mara nyingi kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaweka resistance ya kuto kumfanya golikipa akapata tabu.
Afikiwe.
Lakini kwangu mimi Inonga unajua ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu. Ugeni sio kwamba ugeni ndio unakupa nafasi ya kuweza kutamba. Lakini kwangu mimi Inonga amekuwa na performance nzuri sana msimu huu, mzuri kwenye kufanya marking, mzuri kwenda hewani, tackling. Hizo ni baadhi ya sifa tu za mlinzi ambazo anatakiwa kuwa nazo. Uwezo pia wakati mwingine wa kuanzisha mashambulizi, Inonga pia amekuwa na uwezo. Lakini pia kuna muda beki unatakiwa mkatili kiasi, yani hautakiwi tu kuwa mlaini laini. Bakari, moja kati ya sifa ambazo mimi kwangu na shindwa kumpa ni kutokuwa na ule unyama, yani ukatili fulani ambao unatakiwa kuwa nao.
Ndava.
Yeah, kama mlinzi. Kuna interview moja ilifanyika wakati anacheza mechi ya kimataifa bila shaka. Kuna striker mmoja aliulizwa kuhusiana na safu ya ulinzi ile ya Young Africans. Alisema Bakari ni beki fulani ambaye dhidi ya Rivers kama
Ilikuwa ni wa Nigeria wale. Rivers
River United.
yeah, akasema Bakari ni mtu ambaye yani beki mzuri sana lakini anakosa ule ukatili, yani ya ule ukatili ambao anatakiwa kuwa nao.
United, yes. Ni beki mzuri sana. Alimsifia ni beki mzuri sana lakini amekosa undava au roho mbaya.
Sasa hivi dunia inawasifia kina Sergio Ramos, inawasifia kina Virgil van Dijk.
Van Dijk.
Kwa nini? Kutokana na ile hali yao ya ukatili ambao wanakuwa nao wakati mwingine.
Mamlaka.
Yeah, of course unatakiwa kuwa na yale mamlaka ambayo unatakiwa kuwa nayo kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo kwa Bakari of course ni beki mzuri sana na appreciate kwa sababu pia ni Mtanzania, kuna wakati uzalendo unaweza kawa, lakini inapokuja kwenye engo ya kumchagua nani ni bora zaidi, yeah, mimi kwangu Inonga amekuwa na wakati mzuri sana.
Kati ya hawa watatu wewe ungeenda na Henok Maya.
Yaani kwenye zile sifa ambazo unatakiwa kuwa nazo kama mlinzi, Inonga ana sifa nyingi sana ambazo unatakiwa kuwa nazo popote ambapo unatakiwa kwenda naye, Inonga unaweza kaenda naye.
Kama mimi. Sasa bana, wachambuzi wangu wametofautiana wote watatu. Kiasi kwamba imenifikirisha zaidi kwamba kumbe kuna haja producer angeleta wanne ili nione kwenye hii battle nani angeshinda. Sasa
Aipige tu kula turufu mwenyewe.
kula turufu. Basi mimi kwangu nimepiga kimoyomoyo.
Weka kula turufu, unaruhusiwa ndugu mtangazaji.
Ya kwangu mimi nimepiga kimoyomoyo, alafu tuendelee huko mbele. Kwa ufupi sana nitamuuliza mmoja mmoja. Nianze na wewe ambaye nilikwambia pia nitakuuliza hilo swali baadaye.
Yeah.
Kwenye orodha hiyo walikuwa ni watatu. Lakini pengine kama wewe ungepewa nafasi ya kumuongeza wanne, wawe wanne kwenye hiyo orodha kugombea hicho kiti, ungemuongeza nani? Taja tu jina moja.
Kwenye hiyo nafasi hapo
Yaani kama wangesema hizi tatu, hii ya nne hebu ijaze wewe Rashid, wawe wanne wagombee nafasi ya beki bora.
ni ngumu sana kuacha defense ya Yanga. Ningemuongeza Bangala hapo. Yeah, kwa sababu ndo defense ambayo imefanya vizuri sana.
Kwa ungemuongeza mchezaji gani? Mmoja.
Kwenye hiyo lineup hapo ninge Bangala.
Umesema Bangala.
Bangala. Okay. Yela.
Mimi ningemuongeza Dickson Job.
Dickson.
Yeah.
Mwamnyanyi.
Mimi kuna bwana mdogo yuko Kagera Sugar.
Nani anaitwa?
Kapama.
Mwilo.
Nasoro Kapama.
Nasoro Kapama.
Nasoro Kapama.
Haya bana. Nasoro Kapama, Bangala.
Hii ligi ngumu, yani hakuna hata sehemu nakutana. Yaani hata sehemu tukisema bwana basi huyu wote tuende naye.
Lakini sasa wawili mmekutana na nili Twiga na Jangwani.
Yeah.
Ah no, beki tofauti. Huyu kamtaja Bangala.
Umesema Jobu, umemuongeza Jobu, kamuongeza Bangala.
Kwa sababu hamna namna.
Bangala ni Bangala versatile, kuna muda anatumika kama mido, kuna muda anatumika huko.
Usimsifie sasa, wewe umechagua kwako.
Lakini anapiga kote.
Hii ligi ngumu hii. Kama ligi yenyewe imekuwa ngumu, kwa nini sisi hapa isiwe ngumu?
Haya bana tu tutazame kategori nyingine tuweze kusema hivyo ya golikipa bora wa ligi kuu ya NBC. Kwenye kinyang'anyiro hicho kuna Djigui Diarra, Aishi Salum Manula pamoja na Khomeini Abubakar kutoka Geita Gold. Yanga tena, Simba Sports Club na Geita Gold.
Tuanze na Geoffrey Mwamnyanyi. Wewe unaenda na nani kati ya hao watatu? Au pengine nani unadhani pengine?
Hii tuzo bana ya golikipa bora mimi kwangu huwa inanisumbua sana.
Kwa nini?
Kwa sababu nafikiri wanaangalia pia nafasi ya clean sheets.
Nataka kusema inakusumbuaje Mwamnyanyi?
Saves, kwa sababu naamini kuna magolikipa ambao ni wazuri ila hawana defense nzuri. Wamefanya saves nyingi ila wamefungwa magoli mengi.
Mengi.
Kwa hiyo ungeenda na nani kati ya hapo watatu hao?
Mimi ningesema sina.
Huna. Lazima uchague mmoja.
Basi wewe komeni.
Lazima uchague mmoja.
Komeni nisingemchukua kwa sababu hajacheza michezo mingi, wamekuwa wanabadilishana.
Sawa, chagua mmoja, chagua mmoja. Ni watatu hawa, lazima uchukue mmoja.
Ungemchukua nani?
Huyo asubiri kipengele cha pili kile cha kumwadi mtu wengine.
Mtu wake. Chagua mmoja fast.
Afadhali uniambie niende kwenye ningeenda na nanili na Aishi.
Chagua mmoja kati ya hawa watatu. Chagua mmoja. Aishi. Kwa nini Aishi?
Kwa nini? Kwa sababu Simba wamepitia changamoto kubwa sana kwenye eneo la midfield.
Kifupi sana, kwa ufupi sana.
Kazi kubwa imefanywa sana na magolikipa pamoja na central defenders wa kwenye hilo eneo.
Na walinzi. Safi, tuweke nukta hapo. Kwa ufupi sana.
Diarra
Chidi. Kwa nini Diarra?
ni goalkeeper wa kisasa, goalkeeper ambaye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ni goalkeeper ambaye ana capacity kubwa sana ya kulead game.
Uwezo mkubwa sana wa kuanzisha mchezo na vitu kama hivyo, si ndio?
Yes, yeah, ana wa kusoma hiyo mechi anaocheza, hana sauti ya mamlaka, lakini ni goalkeeper ambaye anajua madhaifu yake kuyatumia.
Kwa kusoma.
Yaani madhaifu aliyokuwa nayo yanakuwa ni yes, yani
Anajiassess mwenyewe
Ni sehemu ya motivation kufanya vizuri
yes, kufanya vizuri kwa watu wengine.
kwa watu wengine.
Unaelewa?
Shukrani sana. Kwa ufupi, Yera, wewe ungeenda na nani hapo na kwa nini?
Ningeenda na Djigui Diarra, na sifa nyingi amezitaja Chidi.
Kwa ina haja ya kurudia uongo.
Hizo ni sifa za goalkeeper, lakini naweza nikaongezea tu katika hicho ambacho amekitaja Chidi, kwa maana sifa za goalkeeper bora kabisa duniani. Unajua goalkeeper bora pia unatakiwa uwe na hizo sifa za kuanzisha mashambulizi, kuwa na uwezo pia kuwa comfortable na mpira ukiwa mguuni, ya footwork yako iwe nzuri, lakini pia catching ability, yani ule uwezo wa kushika mpira kwamba una shaka nao, mpira unafika unashika una vizuri, diving, unajua hizo. Lakini pia goalkeeper pia wa kisasa unatakiwa pia kuwa na umbo kama lile. Kwa hiyo mimi kwangu kwa Djigui Diarra, hasa pia kigezo cha ndugu yangu Mwamnyanyi cha clean sheet zinambeba namba hazidanganyi.
ambazo mimi sizikubali.
Kwa mara kwanza kwenye hichi kipengele cha pili bana, wachambuzi wamekutana. Sasa kwa ufupi kila mmoja ataongeza mmoja mmoja. Kama ingepata nafasi ya kumuongeza golikipa mmoja ambaye nadhani pengine yeye kama angepewa nafasi ingekuwepo ya nne, angeweza kumuongeza, mtaje mmoja.
Jonathan Nahimana
Kwa nini?
ni golikipa bora muda mwingi.
Chidi.
Bana, kwa kigezo cha ubwana iwe Nahimana.
Umekataa?
Kakutana na vitu vingi sana. Unamweka Nahimana.
Haya, ongeza kwako.
Inabidi umuweke Nahimana.
Ongeza Nahimana kwenye wanne.
Inabidi umuweke Nahimana.
Wangekuwa wanne ungemweka Nahimana.
Kakutana na vitu. Yes, kwa sababu Nahimana kwa kigezo ambacho Mwamnyanyi anajaribu kuona kwamba hicho kwake yeye ndio bora. Nafikiri kama kuna goalkeeper amepata tabu ya kukutana na adui zake mikiki mikiki, basi Nahimana anaweza kuwa ni sehemu ya
Mikiki mikiki.
Yaani
Haya, Yera,
list.
Nahimana alikuwa akosekani nyavuni.
kama ungeongeza mmoja. Kama ungeongeza mmoja ungemwongeza nani? Nahimana wewe.
Kuna golikipa mmoja ya kuombea kwanza yule Mohamed.
Kadedi.
Ana nani Kadedi eh?
Kadedi.
Ya Kadedi.
Hamad Kadedi, sio?
Kadedi unajua timu yake ilikuwa unga, yani kila idara ya timu ya Mbeya Kwanza ilikuwa iko unga. Mabeki wenyewe wale walikuwa wako unga. Viungo pia nao walikuwa wako unga sana. Kwa hiyo
Kwa kama ungekuwa wanne ungemuongeza Kadedi.
yule Kadedi amedaka sana, yani mara nyingi sana anamfikia. Yani maybe alafu msimu mzima unaisha Kadedi hajafungwa goli, amefungwa goli nyingi.
Haya bwana, muda nao unakimbia, tuangalie kategori nyingine.
Apigwa 4 kama nakumbuka vizuri na wajomba wa nani wa Azam. Mechi ya karibu ya mwisho hapa. Lakini the rest unaona mechi zingine alikuwa anavumilia 2, 3, yani ameshakutana nazo sana.
Amepigika sana kifupi.
Kadedi kafanya kazi ngumu sana.
Haya bana, wachambuzi wangu wa leo bana, nacheka sana. Hebu tuangalie kategori nyingine tuone ni kategori gani na inazungumza kuhusu wachezaji gani, lakini pia tuone wachambuzi wenyewe wanakitazama kipi. Ni kiungo bora wa ligi kuu ya NBC, Yannick Bangala, Faisal Salum, Salum Abubakar, Sure Boy. In short au kwa kifupi unaweza ukasema Yanga ndio ambao wanaminyana wao kwa wao kwenye naniliu hii. Kwa ufupi sana kwanza, unadhani kwa nini Yanga ndio imetoa wachezaji watatu wote kwenye hili? Ni ubora ama ni nini? Lakini pia nani ambaye unaenda naye hapo? Kwa ufupi sana ili tumalizie kategori zingine.
Performance ya Yanga kwa ujumla ime deserve wao kutoa wachezaji wengi. Kwa hawa ambao wametoka ningeenda na Yannick Bangala sababu ni versatile, Amekupa option zaidi ya moja, lakini mara nyingi watu wengi wanaiangalia defense line ya Yanga kwenye eneo la center back. Lakini sehemu kubwa ya muhimili wa Yanga kutofikiwa ilikuwa kwenye eneo la defensive midfield ambayo kwa sehemu kubwa Yannick ameitendea kazi vizuri. Faisal nafikiri amekuwa ni mtu ambaye anatakiwa kulink team. Sure Boy amekuwa ni mtu ambaye ni pasa mzuri, lakini ulinzi wa timu kwenye kazi mama alikuwa nayo Yannick Bangala.
Defensive. Kwa ufupi kwenye hapa watatu hawa ungeenda Bangala.
Kategori hii na Yannick Bangala.
Chidi.
Fei.
Fei. Kwa nini Fei?
Anafanya majukumu yake vizuri, ni offensive midfielder. Moja kati ya sifa kubwa ya kuwa offensive midfielder ni kucreate nafasi na kuscore. Amescore goli 6, ameassist goli 5. Sio? Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye
Msimu mzima.
ametimiza majukumu yake. Na kuna kipindi hakuwepo, alipata injury, alikaa nje sana.
Majeraha.
Kwa hiyo unaona kuna hiyo kitu ambayo Fei anajaribu, na bahati nzuri kwenye mafanikio ya Yanga haya yote ya msimu huu, magoli muhimu Fei kafunga.
Mfungo na Faisal Salum.
Yes.
Hiyo ni miongoni mwa sababu heavy ambazo zinakufanya ujidai kweli kweli kusema kwamba hapo Faisal Salum.
Kabisa.
Michael Yera, nani kati ya hawa watatu?
Kapatia. Na wasipompa atapata dhambi.
Mbona tulazimisha? Kama unatuforce hivi.
Wasipompa Fei watapata dhambi.
Kama unatulazimisha.
Dhambi gani?
Michael Yera.
Dhambi ya nini?
Watapata dhambi.
Ya mpira au ya nini?
Kwa sababu unajua ili timu ishinde wanatakiwa kuwa na viungo wazuri ambao wanapeleka nafasi. Na ili upate assist, maana yake unayempasia lazima aiconvert hiyo pasi yako a score.
Aitumie.
Unaelewa?
Ndo uhesabike kwamba umefanya kazi.
Ndio uhesabike umetoa assist. Maana ukimpasia
Sasa
Asipofunga hauhesabiki
asipofunga ni pasi tu ya kawaida.
anamzungumza yule ambaye ana assist 5 wakati mtu wa pembeni Juma Shabani ana
kama pasi zingine. Ana assist sio kwanza tuishie hapo.
Hayupo kwenye hii list.
Sio kwanza Yera, wewe ungeenda na nani hapo?
Hayupo kwenye hii list.
Kwenye eneo la kiungo, yani ningeenda na Yannick Bangala.
Kwa ufupi sana.
Yani kwa msimu huu popote ambapo kutakuwa na mchezaji anashindana na Yannick Bangala, kidogo anapata wakati mgumu sana. Bangala amekuwa kwenye kiwango bora sana. Msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu, lakini amekuwa na performance ya juu sana. Mzuri kwenye kila idara. Yani ukitaka tucheze ule mpira tu, tucheze tu kawaida, yani tupige pasi nini, anaweza akafanya ile jukumu uzuri kabisa. Lakini pia inapokuja kwenye engo sasa unataka mtu ambaye ataenda kutibua shughuli za timu pinzani. Bangala pia ameonekana kuwa bora kwenye ile eneo. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye kupiga pasi hizo kama eneo la kiungo midfield unatakiwa na ubora huo, lakini pia inapokuja kwenye engo ya kudefense kwenye eneo lako ambalo unatakiwa kukaa, yuko vizuri.
Pia nako anakupa kile ambacho kinatakiwa.
Kwa mimi kwangu Yannick Bangala alipewa jina la mzee wa kazi chafu.
Ungeenda naye. Hey, mzee wa kazi chafu.
Piga kazi chafu nyingi sana.
Haya, Bangala ameng'aa sana kwenye wachambuzi wangu watatu hawa leo. Naona wengi wamepita pita naye. Kwa ufupi tuanzie hapo hapo kwako. Ongeza jina moja kama ungepewa nafasi ya kuongeza wanne kwenye kategoria hawa watatu ungemuongeza nani? Taja jina tu.
Somebody Kagoma yupo
Yusuf
Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma Geita.
Kagoma yupo Geita Gold pale, anaujua sana.
Ungemuongeza.
Ameupiga mwingi sana. Yaani sio kujua tu, unaweza kujua afu msimu huu ukawaunga. Lakini msimu huu Kagoma pia amecheza vizuri sana.
Umenifurahisha sana na kauli yako ya unga kwamba ya kwanza walikuwa unga. Chidi ungeongeza nani hapo wanne?
Ganambali.
Garambaye Juma.
Juma Ganambali.
Ungeongeza nani?
Tarik Simba Polisi
Tarik Simba. Haya. Mbali na hapo tumalize na kocha bora wa ligi kuu ya NBC, tuone kategori zinamuonyesha nani na nani, na wachambuzi wangu hapa wangepita na nani. Nasreddine Nabi Yanga, Fred Felix Minziro wa Geita Gold pamoja na Juma Mgunda Coastal Union. Nianzie kwa Chidi. Ungeenda na nani na kwa nini?
Fred Felix Minziro. Katalai Baba Isaya. Mwamba kabisa.
Chuma sana.
Chuma, chuma, Katalai Baba Isaya.
Mkali wa kupandisha timu ligi kuu.
Mwamba kwanza amewaprove watu wote.
Wrong.
Waprove wrong watu wote ambao walikuwa hawaamini kwamba anaweza kuifikisha timu ligi kuu mahala popote. Sio? Na ndio maana sifa zake nyingi imekuwa kwa hivyo.
Haya, time inakimbia kweli. Wewe ungeenda na nani?
Mimi ningeenda na Nabi Profesa ya kumaliza ligi unbeaten sio kitu kidogo, ya mechi 30.
Yera. Nabi, kwa nini Nabi? Unbeaten mechi 30, sio?
Zimewahi kutokea unbeaten hapa, watu walicheza mechi 22, msimu uliofuata wakacheza 26 unbeaten pia vivyo hivyo, lakini mechi 30 Azam ilikuwa 22, Simba ilikuwa 26 mechi za ligi.
Azam kwa ngapi? Azam.
Kwa hiyo Nabi amekuwa na kiwango bora, performance yenyewe Yanga tu ndani ya uwanja inakuonesha, lakini pia na taji pale alipo.
Mwamnyanyi. Mwamnyanyi. Mwamnyanyi.
Minziro.
Minziro. Kwa Minziro hapa kapata wawili.
Katalai Baba Isaya.
Lakini hii tuzo akinyimwa Nabi atakuwa afanya robbery.
Haya bana. Sema bana, kilichonifurahisha leo, kilichonifurahisha leo Ni kauli ya Bwana Hyera kwamba Mbeya Kwanza ilikuwa unga sana.
Hii haina nyongeza.
Muda umekimbia, mmenogewa. Muda umeisha.
Bwana, nyongeza na kuongeza nani? Wanataka kuongeza nani?
Mimi ningeenda na Molin.
Molin.
Molin Azam FC.
Kocha wa Azam FC. Ah, kwa takwimu gani?
Sema kaka.
Wewe umesema mimi namuona Molin.
Bwana, shukrani sana kwa kuwa nasi.
Kwamba unataka kusemaje?
Mimi ni Kennedy, nilikuwa na Hyera pamoja na Rashid Hamis, lakini pia bila kumsahau Geoffrey Mwamnyanyi. Kaka, umenifurahisha sana kusema Mbeya Kwanza ilikuwa unga, afu Ramadhan Kadedi alikuwa anakutana nazo kila siku.
Kila muda anakuja.